Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatullahi wa salamuhu ala sayyidina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa, amma ba'd. Ahbabi alkiram, tukiendelea na somo la usulul fiqhi katika mlango wa at-takhsis, mwisho wa kifungu cha amma af'alu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma af'alu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ama vitendo vya mtume sallallahu alaihi wasallam, fayajuzu takhsisu biha, yafaa kuhusishwa kwa hivyo vitendo. Wadhalika, na hilo la kuhusishwa vitendo vya mtume sallallahu alaihi wasallam, mithlu an yuharrima ashyaa bilafdhin amin, ni kwa mfano aharamishe mtume sallallahu alaihi wasallam vitu mbalimbali kwa temshi lenye kuenea. Temshi lenye kuenea ni kama kullu na mfano wa kullu. Thumma yaf'ala ba'daha, kisha akafanya mtume baadhi ya vile vitu ambavyo viliharamishwa. Fayukhassu bidhalika, basi huhusishwa kwa huko mtume kufanya vile baadhi ya viliokatazwa, alamu, watu wenye kuenea, na wale watu wengine watahusika nao kufanya vile alivyovifanya mtume katika baadhi ya ambavyo vilikuwa vimeharamishwa. Wakadhalika aliqraru, na namna hiyo hiyo kuthibitisha. Mtume akithibitisha kitu, kule kuthibitisha, fayajuzu takhsisu bihi, yafaa kuhusisha kwa huko kuthubutisha. Kama annahu, kama ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo pana annahu katika kitabu kama hichi kikubwa kwa wanafunzi imeondolewa. Kama annahu, utaandika kama ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam raa Qaisan yusalli rak'atay alfajri ba'da subhi, kama mfano wa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona sahaba akiitwa Qais akiswali rakaa mbili za salatul fajri ama za swala ya sunna ya alfajiri, baada subhi, baada ya kuswali salatu subhi, Qais alionekana na mtume yuwaswali rakaa mbili. Akaulizwa, kwa nini wewe waswali rakaa mbili? Akasema, kwa sababu mimi nilichelewa, nikaja nikaona kwa swaliwa jamaa, nikawa sitopata nafasi ya kuziswali zile rakaa mbili za alfajiri, ndio hizi nimesimama kuswali. Na hapa pana masala marefu kuwa tuchunge jamaa, idha uqimati salatu fala salata illa maktubatun. Sunna na tartib ni inapokimiwa swala ya faradhi, basi haifai mtu kuswali swala ya sunna, pamoja na kuwa yatakiwa watu wachunge pia wenye kuswali sunna, hata kama hakuja kimiwa waangalie saa. Hili ni tatizo liko katika wakati wetu. Mtu akija haangalii saa, ufunga yeye swala, akakosa takbiratul ihram. An-naflu awsa'u min al-fardhi. Wa ulamai wa usuli al-fiqh katika kaida watuambia kuwa sunna ina ukundufu kuliko faradhi. Kama huyu Qais amekosa huku nyuma, ameswali kwa mbele, kwa sababu sunna ina ukundufu. Lakini walfardhu pia wanazuoni wa usuli wakatuambia katika kaida kuwa alfardhu afdalu minan nafli, faradhi ina ubora zaidi kuliko sunna. Kwa hivyo ukija ukiona faradhi yaswaliwa, ni uswali faradhi, kisha baadaye ta swali sunna. Sasa huyu Kaisi akafanya kitu kama hicho, fayukhassu bihi nahyuhu sallallahu alaihi wasallam ani salati ba'da subhi, basi huhusishwa kwa huku kufanya Qais Kitendo cha kuswali baada ya swala ya asubuhi, nahyuhu, huhusishwa kule kukataza Mtume rehma na amani zimshukie, anis salati baada subhi, kuwa haifai kuswali baada ya subhi, salatu subhi. Ikaonekana kuwa ikiwa pana dharura na udhuru waweza, liannahu la yajuzu an yara fayuqirra alayhi, kwa sababu kwa kuwa la yajuzu, haifai, an yara, Mtume aone jambo ambalo halifai, fayuqirra alayhi, fayuqirru alayhi, kisha akalithubutisha, yani akawa hatotia kauli kuwa baada ya kueleza zile sababu kuwa akamwambia haifai. Kutomwambia haifai akanyamaza ni kuwa yafaa. Wakadhalika alijma'u, na vile vile ijma'i, fayajuzu takhsisu alumumi bihi, yafaa kuhusishwa chenye kuenea kwa huko kufanywa ijma'i. Bal huwa aula, bali huko kufanya kuhusisha na kuenea ni bora zaidi. Bal huwa aula, bali hiyo ijma'i ni bora zaidi. Wadhalika, na hilo la kufanya ijma'i kuwa yafaa kuhusisha kwa jambo lililoenea kwa watu, kakaulihi ta'ala, ni kama mfano wa neno lake Allah atukushio aliposema, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah. Allah katika Qur'anul Karim katika Suratun Nur aya ya pili aelezea kuwa mume, mwizi mume na mwizi mke wakipatikana wapate mzinifu wa kiume na wa kike waweze kupata mi'ata jalda, mbati 100. Na masala haya pia na urefu katika fiqh, pana tofauti ya zani almuhsan wa ghairul muhsan. Hawa ni ghairul muhsanat, hawa ni wale ambao hawajaoa, asooa, bachelor, azib na aziba, wakipatikana watapata mbati 100, mijaledi 100. Kisha katika madhhabi ya Imam Shafi watagharibu am au sana, watatolewa muini mwaka mzima, waende huko kisha ndo warudi. Sasa hii aya imekusanya, hakubaguliwa khuswa, lakini imehusishwa. Hii ni aya Al-abdu amehusishwa wale watumwa ama mtumwa bil ijma'i, kwa ijma'i ya wanazuoni kuwa yeye hawezi kupata mbati 100. Fahadduhu 50 jaldatan, haddi ya mtumwa katika zina ni mbati 50 ama ni mijaledi 50. Muungwana yeye ni 100 na yule mtumwa ni 50, kwa sababu haddu ya al-abdi ala nisfi al-hurri, haddi ya mtumwa siku zote ni nusu ya haddi ya muungwana, katika vile ambavyo vitu vya kubali unusu, kila chenye kubali unusu yeye itakuwa yapata nusu ya muungwana mtumwa. Kwa hivyo hapa tukawa tumeelezewa kwa tuliyosoma kuwa vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vyaweza kuhusishwa na baadhi ya vitendo vya Mtume, kama aseme kitu hakifai kwa ujumla kisha afanye baadhi, basi itaonekana kwa watu wengine pia waweza wakafanya yale baadhi ambayo Mtume aliyafanya katika yale aliyoyaharamisha mengi. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kusema kitu fulani hakifai, lakini akawa mtu mwingine atafanya na Mtume asitie kauli yake, itaonesha kutotia kauli ni kuwa pana ikrar, pana uthubutisho kuwa kile kitu chafaa kwa ile njia iliyofanywa kile kitu.
Na mwisho kabisa pia tukasoma kama pamekuja nasi ya umum lakini pakaja ijma'i kuweza kuvua ule umum, basi utazingatiwa. Ndio mfano wetu wa mwisho, tukaja Qur'ani imeeleza kuwa wazinifu ambao si wenye kuingia ndani ya ndoa watapata mijaledi 100, lakini watumwa kwa ijma'i ikawa wao ni 50 ambao ni nusu ya hadi ya waungwana. Insha Allah mpaka hapa tutakoma. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.